Kulingana na tangazo la Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Petroli, petroli kwa sasa itauzwa kwa shilingi 193 senti 84, ambapo ni upungufu wa shilingi 5 senti 31. Bei ya dizeli ipungua na shilingi 10 kwa lita moja, ilhali mafuta taa imepungua na shilingi 18 senti 68 kwa lita moja. Katika shughuli zetu za kila siku tuliweza kutangamana na baadhi ya watumizi ya mafuta na haya ndo maoni yao.
Kwa majina naitwa James Kiarie. Mi ni mfanyikazi wa bodaboda nabebea hapa, tunajiita Thika Stadium Roundabout. Okay, kuhusu mafuta tumepata afueni kiasi, ingawa si sana, kwa sababu our expectation ni mafuta ishuke zaidi, kwa sababu wakati mafuta iko juu unakuta ya kwamba tuna strain kupata pesa, kwa sababu pesa nyingi ni zile zinaenda kwa mafuta. Kwa hivyo ingawa serikali imeangusha bei ya mafuta, bado tunataka izidi na kureduce mpaka mahali ambapo utakuta ya kwamba ile mafuta umekunywa inakufanya upate pesa ambazo zinaweza zikakusaidia. Mi ningependa kuambia serikali, cha kwanza nitawashukuru kwa sababu wamekuwa sasa wakipunguza mafuta, but bado I would like to insist wazidi na kufanya bei ya mafuta ianguke, kwa sababu ukiangalia nchi kama Uganda ama nchi zingine mafuta pia imeshuka na iko bei ya chini hata kuliko sisi. Ukienda mahali kama Busia town unakuta wao wanakunywa mafuta Uganda, kwa sababu bei ya mafuta ya Uganda iko chini kuliko mafuta yake na ni meters apart kutoka Kenya kuingia Uganda. So mimi ningesisitiza serikali ipunguze hii mafuta kama inaweza fika hata kama ni 150, hiyo mafuta hiyo price itaweza kutusaidia na tuweze kujikimu katika maisha.
Kwa majina naitwa Wawero na mimi nafanya kazi ya bodaboda hapa Thika. Sasa mafuta bado haijashuka. Juu imeshuka shilingi 5 na ilikuwa imepanda zaidi. Kwa imefika 200 na sasa tunataka ishuke. At least tuseme imeshuka. Lakini saa hii bado haijashuka. Hatutaki ianguke tena zaidi. Ikianguka ifike hata 150 itakuwa iko sawa kidogo. Ndio tugharamie mambo ingine ya pikipiki. Si mafuta tu inahitaji. Spares ziko juu. Spares sijui kwa nini ziko juu hivi. Spares kama mguu tulikuwa tairi tulikuwa tunanunua 1800. Sasa imefika 28. Hiyo ni 1000 imeongezewa juu. Unaona vitu zingine ziko juu zaidi. Hata kama unaona wanaangusha zingine, wanaangusha moja, wanapandisha kama zingine kama tano hivi.
Kwa majina yangu naitwa Moses Gige. Mimi ni driver wa bodaboda. Mafuta saa hii ilikuwa 2 something, na hii serikali iliingia mafuta ilikuwa 159. Sasa saa kutoka serikali hii ingie, sisi mafuta ilikuwa inapanda na pesa mingi. Saa hii kama mafuta imeanguka, inaanguka na pesa kidogo. Juu saa hii ukienda kuweka mafuta ubebe customer, sisi tunaumia sana watu wa bodaboda, kwa sababu ile pesa umesanya mingi inaenda kwa mafuta, kwa mafuta. Sasa pesa ile umepata mpaka nyumbani familia inaleta shida, kwa sababu pesa mingi zinapotelea kwa mafuta. Sasa tungeomba hii serikali, juu tulichagua hii serikali itusaidie, itupunguzie mafuta angalau ifike 120 130. Na wakifanya hivyo sisi tutakuwa tunajua sasa tunafanya kazi. Sasa tunafanya kazi ya tumbo, hakuna kitu tunaweka hata kidogo. Mpaka shule tunashindwa kulipa. Saa zingine wasikia mtoto amefukuzwa shule kwa sababu ya bei ya mafuta. Sasa unaona una kazi nyingine unaweza fanya, uache hii ya bodaboda. Sasa mimi ningeomba serikali vile wanapunguza, wapunguze tu ifike 120 130.
Muhuri mpya watatengwa saa 6 usiku tarehe 14 Aprili hadi saa 6 usiku tarehe 14 Mei mwaka huu wa 2024.
Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Petroli inasema kwamba kwa sehemu iliyobaki ya mwaka, ni wazi kwamba nchi inaweza kuona gharama thabiti za umeme na mafuta ikiwa hali ya uchumi wa kijumla nchini yetu itabaki vile vile. Feni Gudu, Runinga ya TAS.